Iringa.
Baadhi ya wanafunzi wa kike katika shule ya sekondari Selou iliyopo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma wamekumbwa na ugonjwa usiofahamika wa kutikisa kichwa na kisha kuanguka hovyo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bernard Nyoni amesema hii ni mara ya kwanza kwa tatizo hilo kutokea shuleni hapo, na lilianza kwa mwanafunzi mmoja na kisha baadaye likaendelea kuenea kwa wanafunzi wengine shuleni hapo. Mwandishi wetu Hamza Mashole ameshuhudia hali hii shuleni hapo.
Vilio hivyo si kwamba ni msiba, bali ni vilio vya mateso na maumivu makali wanayowapata wanafunzi hao wa kike bila wao kujitambua. Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Selou Bernard Nyoni amesema tatizo la wanafunzi wake wa kike kutikisa kichwa na kuanguka limewalazimu kwenda hospitali na wakati mwingine kuwarejesha wanafunzi hao nyumbani, ikiwa ni jitihada za kukabiliana na tatizo hilo.
Kirudi kule sasa sijui wanaenda kutibiwa wapi, ila wakienda kule ikirudi natulia, lakini wakirudi shuleni kwamba amekuja tatizo linatokea. Kwa baada hapo tukatoa taarifa sehemu ambazo zinahusika pamoja na kumuona mganga wa wilaya, akaja kwa ajili ya kulenga ile tatizo, nao kali ya utaalamu wao, lakini hamna chochote ambacho kilibainika kwamba hasa kinachohusika ni nini, sababu linawapata tu watoto wa kike.
Wanafunzi ambao hawajakumbwa na ugonjwa huo wa kutikisa kichwa na kuanguka wanaelezea mateso wanayowapata wanafunzi wenzao.
Utakuta mtu kakaa darasani, labda alikuwa anaongea vizuri, utamwona tu anavuta pumzi kwa nguvu, afu unamwona mara anaanza kutikisa kichwa kidogo kidogo, mara baadaye pumzi inakuwa inajaa, afu ndo anaanza kutikisa kwa nguvu. Na ukiwa unawashika wanakuwa wakali.
Kama tukikaa darasani, yani unamkuta kama alalamika kichwa kinamuuma au shingo linamuuma, na anasema kama utosini hapo panakuwa pananiliu, panawaka kama moto vile, yani wanakuwa na joto kali. Ndo shangaa muda tu anaanza kunani kutikisa kichwa, ndo anaanza kutikisa kichwa, ndo sijui yani kinakueje, tunamwona tu anaanza kukimbia darasani, tukimfukuza tukimkamata, yani anakuwa sana nguvu, yani kusema kwamba hata mimi hapa peke yangu siwezi kumshika.
Nguvu zao ni kusema kweli ni za ajabu sana, maana tukiwaachia tu na wanakimbilia mapolini.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Namtumbo Hari Mpenye amesema mara baada ya kupata taarifa kutoka shule hiyo ya sekondari Selou, alienda shuleni hapo na timu ya wataalamu wa afya kutoka hospitali ya Namtumbo kwa uchunguzi.
Wao walikaa karibu kutwa mzima, walishinda pale, wanafanya mahojiano na wale waliokuwa wazima na wale ambao walikuwa na walihisi kwamba wamepata na ugonjwa huo. Ripoti waliorudisha ya wale wanasema kwamba kwa kweli tulivyoangalia, yani hakuna ugonjwa halisi ambao unaonyesha kwamba huu ni ugonjwa kamili unauza ugonjwa fulani, hapana. Hiyo nasema kwamba ni tatizo la kisaikolojia. Bado tutaendelea kufanya utafiti zaidi ili tujue tatizo ni nini na kwa nini linatokea tu kwa watoto wa kike na wavulana isiwaguse.
Baadhi ya wanafunzi hao wa kike wa shule ya sekondari ya Selou wilaya ya Namtumbo hapa mkoani Ruvuma wanakumbwa na ugonjwa huo usiofahamika katika mazingira tofauti, wakati mwingine wakiwa darasani wanasoma au wakiwa wanatembea, hali inayowalazimu wanafunzi wenzao kuwasaidia kwa kuwabeba na kuwashika. Endapo atachelewa kumsaidia mwanafunzi anayeumwa, anakimbilia porini kwa kasi. Nikiripoti kutoka shule ya sekondari Selou wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole.